4. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Sasa nikujulishe hivi, ukitaka kuwa na maisha ya uchamungu, usipendelee sana maeneo yenye sherehe sherehe. Yaani wewe ni mtu fulani umejaa huzuni nyingi, huzuni nyingi. Unajisikitikia sana kama kuna dhambi fulani imekushinda, imekukunja. Wewe unalia sana, unahuzunika sana, unafunga. Hata kama ukiingia kwenye mfungo umetoka, ile dhambi bado inaonekana kuwa imara. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kuta ibada zetu zimejaa kulia, toka makamasi, toka machozi. Na wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye ni kama vile ni mshamba fulani. Lakini nikwambie, Mungu anataka watu ambao mioyo yao, mwenendo, yani watakuwa wanaonyesha kabisa tumeshindwa. Yani sisi ni wale ambao mambo yameshindikana. Kwa ujana wetu tunaweka chini, elimu tunaweka chini, umaarufu kama tuko nao tunaweka chini, sio fedha, mali, nini tunaweka chini. Tunataka Kristo adhihirike, wokovu wa Kristo, nguvu za Mungu, uwezo, Roho Mtakatifu, mamlaka yake, nguvu zake zionekane. Hao ndio watu ambao Mungu anakuwa anawahitaji hasa. Hema za uovu ni mahali kwengine kokote utakakopatikana nje na kanisani. Kanisani ndipo mahali pekee pekee, hakuna mahali kwengine kokote kokote ambako kutakuwa kukitabiri mema kwenye maisha yako zaidi ya kanisani. Kaa huko nyumbani, kaa tu jichimbiage, kaa nyumbani siku nyingi. Utaisha kuwa ni mtu utakayekuwa tu unaangalia mipicha ya uchi, utakayekuwa ni mtu uliyejaa misinema zetu, sio mifilamu, mi series, mi season. Hivyo ni vitu vilivyokuja kwa ajili ya kuchanganya akili zako. Maisha yako yawe ni maisha ambayo unaenda kazini, kutoka kazini nyumbani, haraka sana nyumbani, haukai muda mwingi kanisani. Kaa pale, lala, amka, shinda, omba, umeshindwa kuomba, kaa tafakari tu, lala. Hata kama nimekwambia mitamaa, mitamaa wakati mwingine huwa inatoka, hata kama imekuvuruga, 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 ukiona tu kaa kama tu una kaela fulani unaweza ukawa unakula, unaendesha maisha yako. Kaa kanisani, patikana sana hapo, kwa sababu kuzurura zurura sana huko mitaani huko ndo kunakofanya wewe umejaa makalio tu, matako, shepu ya matako, yani unakuwa umejaa mitakataka fulani, miuozo fulani mibaya sana, kwa sababu unazurura mno. Haleluya, mtu wa Mungu. Fundisha somo hili katikati ya kizazi cha Wakristo waliopotoka sana, vijana kwa wazee, mabinti kwa watoto, watu wazima. Ni kizazi cha Wakristo waliopotoka sana, katikati ya kizazi cha Wakristo wanaorahisisha kila namna ya maisha na kuyageuza kuwa Ukristo. Nifundishe somo hili likujenge. Ni kwamba katika watu mnaonifuatilia, ninayo imani mko watu mnataka kuwa na wokovu, na baadhi ya mafundisho nitakayokuwa nayafundisha ni yale ambayo yatakufanya uokoke sana, uwe ni Mpentekoste wa kizamani sana, pamoja na umri wako kuonekana we ni kijana, pamoja na umri wako kuonekana we ni binti, lakini uwe ni mtu uliyeokoka sana hadi moyo wako wa ndani sana uwe unafahamu fika, mimi mpenzi wangu wa karibu ni Mungu, mimi rafiki wangu wa karibu ni Mungu, mimi burudani yangu, furaha yangu, yani bubujiko langu, changamko langu ni kwa Mungu pekee. Nifundisha somo hili katika miongoni mwa baadhi ya masomo ambayo naweza nikaja na mfululizo nayo kwa namna kadha wa kadha. Ni fundisha somo hili kwamba mtu anatengenezwa na mazingira. Mtu anatengenezwa na mazingira. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu au mtu uliokoka au mtu wa haki, ukitaka uishinde dhambi, ukitaka akili yako isafishike, ukitaka uwe ni mtu ambaye utajaa hisia za Mungu, hisia, feeling, yani wewe hata hisia zako hautajaa tena hisia za zinaa. Mwili wako utakuwa hausisimki kwenye zinaa, ila ukisikia Mungu unakuwa una hisia za Mungu. Yani huwezi ukasimka kwenye zinaa, ila ukisikia Mungu unasikia kulia, unasikia kububujika. Ukitaka uwe ni mtu ambaye kila utakavyoingia kwenye ibada, ibada yako itakuwa imejaa huzuni, imejaa machozi, imejaa bubujiko fulani, imejaa kuingia kwenye vilindi vya ndani sana vya Mungu. Badilisha mazingira unayopatikana. Badilisha mazingira unayopatikana. Mazingira ndiyo yanayomtengeneza mtu. Vitu anavyoviona, vitu anavyovisikia ndivyo vinavyomtengeneza mtu.
Mmoja ameimba amesema ushindi ni lazima, na mimi ninajua ya kwamba ushindi kwa mtu mwenye haki kabisa ni lazima, ila kuna njia tatu ambazo kwa zote zaweza kuwa ni ushindi.
Ukitaka kuwa mtu bora, ukitaka kuwa mtu uliyejaa namna za kiungu, patikana kwenye mazingira yenye namna za kiungu. Nianzie tu kwenye andiko la Mithali 7:14, anamaanisha Mhubiri.
Njia ya kwanza ni adui zako kuanguka, kupotea au kuangamia, na njia pili ni kufa ukiwa katika kufanya lile ambalo lingepelekea kushindwa, kuanguka, kuangamia kwa adui zako, kunakoweza kupelekea wakapoteana, wakageukiana ama wakaanguka na kushindwa kirahisi.
Mhubiri 7:14, Sulemani anaongea kitu hapa katika Mhubiri 7 mstari sio 14, mstari wa 4. Lakini nianzie wa 3 au nianzie mstari wa 2.
Na njia ya mwisho, ikiwa utashindwa kuwakabili adui zako, basi baki katika msimamo wako na kuwa mwaminifu katika imani yako.
Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Lakini leo hii ilivyo ni kwamba wengi wanapenda sana maeneo yenye kuchangamka changamka, yenye shangwe.
Lakini timize kile kilichoandikwa, huwa mwaminifu hata kufa.
Ila Sulemani anasema hapa kwamba heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Naamini Mungu katika njia mojawapo kati ya hizi, moja ndio utakuwa ushindi wangu wa pekee, nami kushinda kwa vyote vile ni lazima nitashinda.
3. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. 4. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Sasa nikujulishe hivi, ukitaka kuwa na maisha ya uchamungu, usipendelee sana maeneo yenye sherehe sherehe. Yaani wewe ni mtu fulani umejaa huzuni nyingi, huzuni nyingi. Unajisikitikia sana kama kuna dhambi fulani imekushinda, imekukunja. Wewe unalia sana, unahuzunika sana, unafunga. Hata kama ukiingia kwenye mfungo umetoka, ile dhambi bado inaonekana kuwa imara. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Anasema wapenzi, msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema. Mna ushindaje ubaya? Mnatafuta njia yoyote ya kuushinda ubaya. Hasa nakwambia uwe tu ni mtu ambaye, kwa sababu kwenye huku kuchekacheka, kufly fly huku ni kwamba mwanadamu anakuwa amepotea, ila anajiweka offline, anajizima data na kufanya kana kwamba kila kitu kiko vizuri, kana kwamba hakuna kilichoharibika, kana kwamba anaelewa kila, yani hivyo. Sasa ninachoongea mimi hapa ni kwamba uwe ni mtu wa huzuni nyingi, uwe ni mtu usiyependa maeneo yenye shamla shamla, uwe ni mtu kupatikana kwako. Hii hapa anasema heri kuendea nyumba ya matanga. Yaani heri kwenda, kwa naongea mahali kuta ibada zetu zimejaa kulia, toka makamasi, toka machozi, na wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye ni kama vile ni mshamba fulani. Lakini nikwambie, Mungu anataka watu ambao mioyo yao Mwenendo, yani watakuwa wanaonyesha kabisa tumeshindwa. Yani sisi ni wale ambao mambo yameshindikana. Kwa ujana wetu tunaweka chini, elimu tunaweka chini, umaarufu kama tuko nao tunaweka chini, si fedha, mali, nini tunaweka chini. Tunataka Kristo adhihirike, wokovu wa Kristo, nguvu za Mungu, uwezo, Roho Mtakatifu, mamlaka yake, nguvu zake zionekane. Hao ndio watu ambao Mungu anakuwa anawahitaji hasa. Sasa hilo ni andiko la kwanza. Tafuta sana upatikane mazingira tofauti. Baada ya hapo nisome andiko la Kutoka 33 mstari wa 11. Hapa ilikuwa ni Musa na Yoshua wameingia kwenye hema ya kukutania, wingu la Bwana limeshuka limemfunika, Mungu ameongea na Musa. Lakini baada ya Musa kuondoka, Yoshua kijana, sio mzee, Yoshua kijana akabaki hemani. Leo hii tuangalie vijana, harakati nyingi kutafuta pesa, kutafuta mali, hapana. Ujue ujana utakaoishi ili uje kuwa na utu uzima utakaofurahia. Sikia nikwambie, nilikuwa naongea kwamba watu wengi ambao kwa maana sisi tunafanya ibada kama za Jumapili au kama jana tumefanya ibada toka kama saa 3 saa 4 hivi hadi saa 2 usiku. Ibada ndefu. Sasa watu wengi ukuta ni kijana mlokole, ila na yeye anaenda mara swimming pool, mara beach, wapi. Hauendi kula maisha, unaenda kujila wewe. Kule ndiko ambako tamaa inaongezeka, kule ndiko ambako utaona vya uchi uchi, utaona mapaja, si utaona makalio. Kanisani utakutana na watu waliojisitiri. Kanisani utakutana na tafakari ya maandiko. Kanisani utakutana na watu wenye uelekeo, wenye mtazamo, walioinua macho yao kwa Mungu, wanalia, wanatoa kamasi, wanabubujika, wanagaragara, wanasema e Mungu fanya jambo, e Mungu badili maisha yangu, e Mungu takasa hisia hizi chafu, mawazo ya machafu, Roho Mtakatifu nifunike, niongoze. Roho Mtakatifu ongoza mawazo yangu, ongoza ujana, ongoza ubinti, kamata ndoa yangu. Kama yani ni mahali ambapo utasikia tu anatajwa ni Mungu, Mungu, Yesu nisaidie, Yesu niongoze, Yesu takasa hisopo yako, uwezo wako, nguvu zako. Sasa Yoshua yeye Musa ameondoka, vijana hawatajwi vijana wengine hapo. Unajua vijana wengine walikuwa wako kuzurula, vijana wengine walienda bichi, vijana wengine walienda swimming pool, vijana wengine walienda maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini kijana Yoshua aliyetaka awe ni mtu, awe ni kiumbe ambaye atakuja kuleta mshindo kwenye ulimwengu, Yoshua kijana alibaki imani. Kutoka 33:11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malagoni. Huyo ni Musa. Bali mtumishi wake Yoshua, mtumishi wa Musa, mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Sasa hiki ni kitabu cha Kutoka. Musa mpaka anaondoka duniani, Yoshua alikuwa na miaka 40. Yaani Yoshua anakabidhiwa ile kazi na Musa alikuwa na miaka 40. Ndio maana ukisoma huku kwenye Yoshua hapa utaona hayo maandiko. Yoshua alikuwa na miaka 40 wakati anakabidhiwa ile kazi na Musa. Sasa wakati anakabidhiwa kazi na miaka 40, manake hiyo tunazungumzia ni tumepita Kutoka, tumeenda kwenye Hesabu, tumeenda tunatoka Kutoka tumeenda kwenye mambo ya Walawi, tumeenda kwenye Hesabu, japo hivi vitabu vilitenganisha tu mambo yaliyoandikwa.
Mtu mmoja ameimba amesema ushindi ni lazima, na mimi ninajua ya kwamba ushindi kwa mtu mwenye haki kabisa ni lazima, ila kuna njia tatu ambazo kwa zote waweza kuwa ni ushindi. Njia ya kwanza ni adui zako kuanguka, kupotea au kuangamia.
Kama yale mambo ya Walawi ukisoma utakuta ni sheria ambazo Bwana aliziweka tu Walawi jinsi ambavyo wataishi.
Na njia pili ni kufa ukiwa katika kufanya lile ambalo lingepelekea kushindwa, kuanguka, kuangamia kwa adui zako.
Lakini ukienda kwenye Hesabu, Hesabu ndo kitabu ambacho kinakaribiana na Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria kabla hatujaenda kwenye Yoshua.
Tunapoweza kupelekea wakapoteana, wakageukiana ama wakaanguka na kushindwa kirahisi.
Sasa ujue huyu Yoshua miaka yake ilikuwa inacheza kwenye Aidha 20 hapo, 30, 30, 30 na 40 ilikuwa bado haijafika.
Njia ya mwisho, ikiwa utashindwa kuwakabili adui Katika msimamo wako na kuwa mwaminifu katika imani yako, ili utimize kile kilichoandikwa, kuwa mwaminifu hata kufa.
Kwa sababu mpaka wanamaliza
Naamini Mungu katika njia mojawapo kati ya hivi, moja ndio utakuwa ushindi wangu wa pekee, nami kushinda kwa vyote vile ni lazima.
wanataka sasa kuvuka kwenda Yeriko. Yoshua anakabidhiwa kijiti ndo ana miaka 40. Ukisoma kwenye hii kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa. Ukisoma hapa mstari wa 10 huu mwishoni, anasema hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Mstari wa 10 ukianzia sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Bwana ameniweka hai miaka hii 45. Manake Bwana alipokuwa anamwambia Musa anikabidhi hii kazi, nilikuwa na miaka 40, sasa hivi nina miaka 85. Imeongezeka miaka 45. Sasa ninachokisema hapa ni kwamba wewe kijana una miaka yako 20, usile ujana, unakula maisha yako. Ni mlokole, umeokoka, tengeneza mazingira ya wewe kuishinda dhambi. Takuja siku nyingine kufafanua hasa tamaa ya zinaa, kupiga punyeto, kuangalia picha za uchi, jinsi ya kushinda, jinsi ya kusafisha ufahamu wako na hivyo vikapotea kabisa, vikawa ni story, ukawa unasikiaga tu. Sasa huyu ni Yoshua, anapatikana hemani, kwenye hema kutania. Ni kijana ila anapatikana hemani. Some tena baadhi ya maandiko mengine ambayo yanaweza akaendelea kujenga. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Ketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na kuna maandiko mengine huku mengi. Uwe ni mtu unakaa mahali unasema, Mungu niko hapa mahali pasiri pako aliye juu, niko hapa Mungu. Niko hapa Mungu, niangalie, niguse, niko hapa Mungu. Kukiwa kuna baraka milele. Baraka sio magari, wachumba, watoto. Baraka ya milele, ile badiliko, baraka ambayo watu walionekana nayo. Wanasema fedha na dhahabu sina, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Mungu, ikiwako hiyo baraka ionekane juu ya mwili, juu ya ufahamu, juu ya hisia, juu ya maneno, juu ya kila namna za maisha yangu, zifunikwe na hiyo baraka, na hiyo neema, na hiyo nguvu. Mahali pasiri pake juu, patikana sana hapo, patikana sana sana, patikana sana, patikana sana. Lakini kama hiyo haitoshi, nikusomee kidogo hapa Zaburi ya 84 mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu, yani kuwa mlinzi nyumbani mwa Mungu wangu, kuliko kukaa katika hema za uovu. Hema za uovu ni mahali kwengine kokote utakakopatikana nje na kanisani. Kanisani ndipo mahali pekee pekee, hakuna mahali kwengine kokote kokote ambako kutakuwa kukitabiri mema kwenye maisha yako zaidi ya kanisani. Kaa huko nyumbani, kaa tu jichimbiage, kaa nyumbani siku nyingi. Utaisha kuwa ni mtu utakayekuwa tu unaangalia mapicha ya uchi, utakayekuwa ni mtu uliyejaa mimi sinema zetu, sio mifilamu, mi series, mi season. Hivyo ni vitu vilivyokuja kwa ajili ya kuchanganya akili zako. Maisha yako yawe ni maisha ambayo unaenda kazini, kutoka kazini nyumbani, haraka sana nyumbani, haukai muda mwingi kanisani. Kaa pale, lala, amka, shinda, omba. Umeshindwa kuomba, kaa tafakari tu, lala. Hata kama nimekuambia mitamaa wakati mwingine huwa inatoka, hata kama imekuvuruga, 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 ukiona tu kaa kama tu una kaela fulani unaweza ukawa unakula, unaendesha maisha yako. Kaa kanisani, patikana sana hapo, kwa sababu kuzurura zurura sana huko mitaani huko ndo kunakofanya wewe umejaa makalio tu, matako, shepu ya matako, yani unakuwa umejaa mitakataka fulani, miuozo fulani mibaya sana, kwa sababu unazurura mno. Mimi nakwambia hivyo, kama unavyoniona hapa, niko kwenye mazingira fulani kama porini porini fulani.
Niko shamba huko, asante Mungu, kuna mama alijitolea eneo. Ni Dar es Salaam, ila kwa sehemu kubwa mimi chupi za wanawake, mapaja, matako hayamo kichwani kwa sababu muda mwingi napatikana hapa. Nikishazunga zunga nimefanya fanya vikazi vyangu, ni kanisani, naomba, naomba muda mwingi, siku nyingi, yani hizi siku za kula mchana hizi sikumbuki. Juzi hapa ni kama kuna kazi ngumu sana nilikuwa nafanya, ndio nikala siku moja tu mchana. Ila siku nyingi zinapitaga silagi mchana, na wakati mwingine hata sijafunga. Sijafunga hizi siku tatu hizi za ukua tu na kunywa labda maji na juisi. Hizi nyingi sana tunakuwa naenda nazo wiki nzima, unakunywa tu uji nyingi. Nyingi unakuwa naenda nazo wiki nzima unakunywa tu uji. Hivyo maisha ndo yanaenda hivyo. Nina ujana ambao naamini hata wewe unaweza ukawa unavutiwa nao. Nina ujana ambao mimi najifurahia. Sina binti, sina mchumba, sina mtu anaweza akawa na ushuhuda nimemtongoza tangu nimeokoka 2017. Sijawahi kuthubutu kutamka kwa binti yeyote kwamba nampenda, wala sijawahi kuwa na ndoto ya kuamini eti hata kama nitakuja kuoa kuamini kuna binti fulani yeye ndo yani moyoni mwangu mimi nisipomwoa huyo sitakuja kuoa. Sijawahi, sijawahi, sijawahi. Na huwa anasema kwamba mimi nitajizindika kwa Mungu kiwango ambacho sitaki kiweko kitu chochote kitakachokuwa kina thamani ndani ya moyo wangu zaidi ya Mungu. Kipande kubwa cha fedha yangu ninayopata naitumia kanisani. Nachonga spika kwa pesa yangu, nanunua vinanda kwa pesa yangu, nafanya vitu kadha wa kadha kwa pesa yangu ya mfukoni, nanunua maiki, nafanya hiki, nachonga sio madhabahu, nafanya hiki kwa sababu mimi nataka niingie sana moyoni mwa Mungu, iwe ni kile nitakachokipata kitumike kwa Mungu. Yani Mungu awe ni kitu kitakachoonekana kwenye maisha yangu, kwenye fedha yangu aonekane ni Mungu naitumia.
Ameimba, amesema ushindi ni lazima, na mimi ninajua ya kwamba ushindi mwenye haki kabisa ni lazima, ila kuna njia tatu ambazo kwa zote huweza kuwa ni ushindi.
Yani nataka niwe ni Mungu, Mungu, Mungu. Kanisani ni mahali ambapo nataka pawe na namna zote za uzuri, za fahari ambazo kila mtu atavutiwa kuwepo hapo.
Njia ya kwanza ni adui zako kuanguka, kupotea au kuangamia, na njia pili ni kufa ukiwa fanya lile ambalo lingepelekea kushindwa, kuanguka, kuangamia kwa adui zako, kunakoweza kupelekea wakapoteana, wakageukiana, ama wakaanguka na kushindwa kirahisi.
Kwa nini naongea? Kwa sababu mimi nimemuona mbele baba yangu Mbarikiwa, nimemuona na maisha hayo. Maisha yake nilivutiwa nayo kuanzia ujana wake, kwa kwake, kuishi kwake, nilivutiwa nayo na nikasema haya ndo maisha mimi nataka kuyaishi. Na baada ya kusema nataka kuyaishi, nilianza kuiga hata kama vingi bado sijaviweza, ila nilianza kupiga hatua ya kuiga moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Njia ya mwisho, ikiwa utashindwa kuwakabili adui zako, basi msimamo wako na kuwa mwaminifu katika imani yako.
Kweli moyo wake wa kuwa naomba masaa mengi sijaweza, ila nimefanikiwa kitu ambacho najua huenda yeye akiwa na wakati kama wa kwangu huenda kufanikiwa sana.
Hebu sikiliza kile kilichoandikwa, huwa mwaminifu naamini Mungu katika njia mojawapo kati ya hizi, moja ndio ushindi wangu wa pekee, nami kushinda kwa vyote vile ni lazima nishinde.
Nimefanikiwa kupatikana kwenye mazingira yasiyo ni najisi, yani hilo nimefanikiwa hata kama sijaweza kuomba sana, ila wakati mwingi ufahamu wangu nakuwa hauwazi vitu vichafu au vibaya, na nimefanikiwa nikiwa namshukuru kwamba asante Mungu kwa sababu yake, kwa sababu ameniweka kwenye mazingira bora sana, bora sana. Sasa nikwambie kwamba mazingira ndio ambayo yatakutengeneza au yatakuharibu. Yatakutengeneza au yatakuharibu. Katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya tunayakuta wapi? Tunayakuta kwenye jamii, tunakuta kwenye marafiki. Katika Mithali anasema ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Sasa leo nimechambua in general, kuna siku nitakuja kuichambua tamaa ya zinaa peke yake. Sasa mko vijana mmejaa tamaa na mnaamini nyie hamtakuja kuishinda zinaa. Zinaa hiyo ni mazingira, mazingira uliopatikana, mazingira ndio yanayomshape, yanayomuunda mtu. Badilisha mazingira, anza kuishi lifestyle tofauti. Omba, patikana tu kanisani, omba hata kama yaombeki. Mimi nakumbuka nikiwa Muhimbili nilikuwa nafunga kila siku na kila siku mchana. Ni mwanachuo nasoma chuo kikuu, ilikuwa lazima niende kuomba. Nitakuja nitoe hii clip special kwa ajili ya wanachuo. Kila siku lazima niende kuomba. Kweli inawezekana sikufanikiwa sana kufaulu, lakini mimi nikwambie hatima ya kimungu ya milele ni bora kuliko takataka hizi za mafanikio, vyeti nini. Ukapokea hivyo vyeti ukawa mzinzi, umeoza, una miukimwi, umeoza, unanuka dhambi, umejaa umalaya, umejaa pornography tu kichwani, umejaa mipicha ya uchi.
Na alimadamu hujajizindika sana kwa Mungu, lazima utakuwa mlimwengu tu, utake usitake. Sasa vyovyote vile, kama kuna mtu unaweza kuwa unahitaji msaada wa dhati zaidi ya hapa, kuna kitabu nimeandika kuhusiana na maisha bila tamaa ya zinaa, lakini bado kuna kitabu niko na mpango wa kuandika, Maisha Yaliyowazaa Wanafunzi wa Yesu, na nitachambua kwa undani sana nini kilipelekea wawe na nguvu ile. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe, takie wakati mwema. Amen.